Hawa kazi zao zinachezwa, wanaua wanasema taifa fulani mwanamuziki mpaka leo wanafaidika. Hivyo taifa hilo wamefanya nini na sisi tunafanya nini? Halafu lakini hawa haiwanufaishi, wenzetu wananufaika. Ni kitu gani hicho kinachofanya wa nchi hii wananufaika na sisi wetu wasinufaike? Wizara tukakae, tutafakari, na kama tunahitaji mawazo ya namna ambavyo wao wameona mwanamuziki mwenzao ananufaika, basi lihamie nchini. Kama kuna sera, kama kuna mfumo ambao unatumika wa kiserikali, nyie si mchakato mnaujua? Kwani tusiingize kwenye mchakato wasanii hawa wanapotengeneza kazi hivyo, kila inapopigwa iwe nalipa. Sasa nimsikia Harmonize anasema ukiingia tu kwenye YouTube napata fedha. Diamond sio nimezungumza, anasema nikiingiza kwenye YouTube napata fedha. Wakina Alikiba pia. Sasa kwa nini nyie nyimbo zenu zile, Dada Rema unasema una nyimbo nyingi hapa naziona mbili tu. Kwani hutaki upate, hutaki hela? Zinaingiaje huku? Hiyo sasa wataalamu wenyewe mnajua. Nenda mjifunze wasanii wa nchi nyingine wanafanyaje wasanii wao kunufaika. Wasanii wetu wanahitaji. Inawezekana hawana knowledge, lakini sisi lazima tujiongeze, twende mbali zaidi. Wanalalamika hawanufaiki. Wanakwenda wanamaliza umri wao, hakuna wanachoacha kwa familia, lakini kazi inaendelea. Namna gani? Nilimsikia mke wa Mbaraka Mwinshehe akiwa Morogoro anazungumza, serikali nisaidie, nyimbo za mume wangu zinapigwa, mimi na watoto. Sasa hivi inakuwaje? Hizo fedha angekuwa anazipataje kwa wimbo kupigwa? Nani anafanyaje ili alipe ili ziende pale Morogoro kwa mama? Hebu wataalamu mtusaidie. Nenda mchimbue kwanza mavitabu yenu, sheria, alafu mjifunze kutoka nchi za jirani, msijifungie ndani. Panueni wigo ili tuwanufaishe wasanii wetu. Hili lalamiko tunalipokea mara zote, lakini nadhani mlikuwa mjaanza kulifanyia kazi. Nenda mkalifanyia kazi. Alafu mshauri katibu mkuu. Katibu mkuu atazungumza na waziri. Alafu tulitengeneze kwa mfumo. Hata kama atakao kuja bungeni, waziri mwenyewe yuko bungeni, mimi niko bungeni, tutalifanyia kazi ili wasanii wetu waweze kunufaika.